Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona leo stori kubwa ambayo inazungumziwa ni issue nzima ya Paula DC, yani Paula Kajala mwenyewe, Rayvanny, DC Mwijaku kuonekana analia kwa sababu ya Kajala kuonekana si mama bora kuruhusu mtoto wake ashikwe shikwe na Rayvanny mbele ya kadamnasi mbele yake.
DC. Okay. Okay. Sawa sawa. Kwa maanake hicho kitu kimemuuma yeye.
Yaani kwa manake Mwijaku kitu ambacho alikuwa anakimaanisha kushikoshikwa mtoto na Rayvanny sio dhambi, sio kosa.
Yep. Okay.
Kosa ni mbele ya mama.
Mbele ya mamake. Yaani afu mamake Mwijaku akamwambia, afu mamake anarekodi mimi na mtoto wa kike.
Mamake anarekodi, anafurahia, anacheka.
Kwa maana anafurahia, tumwombee. Kwa
Lakini mimi naona yuko sawa kwa sababu mtoto kashakuwa mkubwa.
Wale ndo wale wale.
Hamna. Sasa Kalima Story pia na yeye inaonekana ni miongoni mwa watu ambao hawapendi sana hili swala la mtoto na nani.
Yeah, la huyo mtoto. Yaani yeye anakwambia mtoto amekuwa anamuona. Mtoto amekuwa anaenda kwenye mapati, si mtoto anaenda kufanyiwa pati na wazazi.
Hasa kwani kukua ni kosa? Kwani wewe kuna wangapi mabinti ambao wanakuwa unawaona wameolewa?
Wapo wengi.
Sasa
Sasa si ndo watu wanaumia. Yaani kwa mfano Kalima Story labda anajiona mbona mimi ni mkubwa afu siwezi nikafanya kitu kama hicho.
kwamba
Unajua zile ni mbele ya mama yangu nifanye vitu alivyofanya Paula.
chaje.
Unaona zile vitu kama vile. Kwa hiyo yani mfano
Yaani point ya Kalima Story ni ndogo sana kwamba eti amekuwa mtoto nimemuona kwa asiolewe kisa umemuona.
yani yeye yani issue kubwa si kwamba Mwijaku hadi analia ni kwamba kama vile anazalilisha yani mbele ya mama afu anakumbatia mtoto mdogo miaka 19. Kwa Kalima Story anaweza kusema mbona mimi siwezi nikafanya hicho kitu mbele ya mzazi wangu. Alafu yeye wakati mimi na umri mkubwa, ni mkubwa kabisa miaka 20 na kitu, lakini siwezi kufanya kitu kama kile.
Sasa Mwijaku bwana, Kalima Story hapa kamposti Mwijaku akizungumza hivi.
Na nyinyi Kajala. Mtoto wa kike anashinda anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sivyo. Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi. Na
Usilie bana. Usilie, mwanaume alii bwana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana. Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
mimi nina mtoto wa kike.
Neno moja kwa Kajala.
Naumia kwa sababu namtazama mtoto wa kike leo ana miaka 19 anasimama mbele ya mama. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala. Mtoto wa kike anashinda anaangalia makatuni.
Unaona eh? Sasa huo ni ujumbe ambao Mwijaku leo ameweza kuzungumza. Kalima Story akaja akasema Mwijaku analia jamani. Mwijaku analia jamani. Anasema maskini Mwijaku, unajua sio mzima kabisa. Mtoto jamani, ila kashasema mwacheni na mama yake, hayawahusu.
Msimfuatilie. Kwa maana yake nani ambaye sio mzima? Mwijaku au maana hapo
Yaani kwamba unajua Mwijaku sio mzima kabisa, yani kwamba Mwijaku kulia mbele ya kadamnasi unajua sio mzima kabisa. So akasema lakini yote na yote mtoto kashasema tumuache.
kavurugu. Mtoto kashasema aachwe. Msimsumbue na maisha, mwache na maisha.
Kajala sio mama, sio mama wa Tanzania.
Kwa Watanzania wote ni mamake, awe mama mzuri awe mama mbaya. Yeye yeah, useme tu ndio hivyo.
Alafu unajua kuna mama wengi tu wabovu ila hawaonekani.
Mambo ya mtandao ni bora usionekane, yabaki huko huko tu, lakini sema kuanza kuleta mambo yako ya
Sawa, msemo wa manager wa Alikiba anasema uliyaleta mwenyewe ukafurahia Watanzania kukuonea huruma wakakutetea.
ukataka huruma wakakutetea. Alafu leo hii tena
Umeona umeyapatia, ila watu wanaona umekosea, kukusema vibaya hutaki.
watu unaanza tena kusema kwamba mtuache na maisha yetu, wakati wewe ndio uliyaleta mtandaoni. Tena sasa hivi unaanza kusema waache na maisha yenu. Haya.
Hapa anasema kwamba wabongo mna maneno maneno, kwa sababu kwamba mzazi yeyote lazima aumie kwa hili.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba kipindi Makonde anamuonesha dudu la yuyu huyo mtoto, Mwijaku mbona ukusema maneno? Kipindi Harmonize anamuonesha dudu la yuyu huyo mtoto, Mwijaku mbona ukutia nena?
Umeona kutia neno. Alitia neno akasema kwamba alikuwa amelewa. Aliongea, hawezi akaacha kuongelea swala kama hilo. Harmonize alikuwa amelewa na
Kwa nini Mwijaku asingesema mtoto mdogo
akamuonyesha vitu vya ajabu.
Harmonize anamuonesha dudu la yuyu?
Vya ajabu, mtoto miaka 18 na hapo alikuwa hajafikisha miaka 19 vizuri. Mnamuonyesha dudu la yuyu.
Serikali ingilia kati jamani.
Kwa maana hapo angekuwa
Harmonize mkubwa.
kijana Makonde. Lakini hapo sababu ilikuwa ni Rayvanny nini. Kwa unaendelea watu wanaamini kwamba huu ni utimu timu. Huu ni kwa maana yake unachukia kumwona Rayvanny anafanya hicho kitu, unaumia. Umwache enjoy na maisha.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Fyu, utafikiri mtu kweli hivi, huyo si ndo alimzalilishaga Menina?
Da, kesi ya Menina itamwishaga huyu mwamba.
Acha acha. Kwa kwamba anasemaje huyo?
Ni hatari.
Anasema lo, mke wa huyu kaka ana moyo aisee. Mke wa Mwijaku pia anga anamuona kama mtu fulani.
Anavumilia mambo mengi. Anavumilia mambo mengi sana.
Lakini mwenyewe huyu Mwijaku anaweza kuwa anafanya vituko, lakini kufika nyumbani kwake safi. Au mke wake pia anafurahia, anacheka.
Mstaarabu sana. Anapenda zile, ndio maana siku ile na mguu unapaka mafuta. Mguu unapaka mafuta ukiwa umebebwa na mke wake, afu mke wake anapaka mafuta. Anajua sasa hiki hapa bado tunarekodi, baadaye kinaenda Instagram. Kwa maana yake mke mwenyewe anapenda hivyo. Huenda mwanamke pia anaona mume wangu ni star kuliko mimi, na mimi acha niwe star.
Unajua oa mwanamke wa type yako
Naomba mnaendana. Oya, unashauriwa sana. Kama wewe ni mtu wa club, tafuta kutana na mwanamke huko club, muoe, mtakuwa maisha yataenda fresh. Wewe kama ni mtu wa kusali, kuswali, tafuta mwanamke wa aina hiyo. Sio na wewe ni mtu wa club alafu unataka kuwa mtu wa dini.
wa dini.
Mtakuwa mnachengana, nataka niende club. Sema sitaki, sitaki, sitaki. Sema mimi nishatoka zamani na maisha haya. Hamna, kwa lazima niende. Kwa hiyo Mwijaku na mke wake wenda wenyewe walipatana.
Walipatanaga Instagram. Napenda Mwijaku vituko vyako wewe.
Yaani wewe, yeah, napenda sana kufuatiliaga sana, soma sana makala zako nini, nacheka vituko vyako. Natamani one
Unavyomdisi Diamond.
day tuje tuishi wote kabisa. Yani sema, sema alright. Kabisa ninakwambia. Okay?
Umeingia saa kwamba kwa mfano kwani P Funk Majani yeye anasemaje? P Funk katulia kabisa.
Hajui hata kama ana mtoto anaitwa Paula wenda. Sasa sababu ana watoto wazuri wengi, ukuta ashasahau. Unaweza kumfuata akamwambia mzee Paula, umeona jana ifanya Paula?
Yupi?
Yupi? Paula mtoto wako basi Paula. Mtoto yule ambao umezaa na Kajala. Kajala? Jina linakuja na nitoka. Yaani maana yake nishapotezea, nishasahau kabisa yule kwamba unajua yule mtoto nishasahau kabisa mimi kama ni mtoto wangu. Kwa ndio hivyo sasa inabidi unatoa majibu ambayo kweli umesahau. Sina kumbukumbu kama nishakuwa na mtoto anaitwa Paula au Patricia unamaanisha? Sio kuna Patricia, labda ulikuwa unamaanisha Patricia. Paula kama Paula. Sina jina hilo. Mimi naitwa Paul. Labda nataka kufanisha jina langu labda na yule, mimi naitwa Paul. Paul Peter.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu analia kuona Rolls Royce iko mjini hana lolote. Eti aendelee tu kulia mpaka akome.
Kwa hayo machozi kwa sababu mwanaume mzima unajua kulia.
Ya Rolls Royce.
Sawa, unakuta labda kuna kitu kimekugusa, yani unajisikia vibaya. Sema na mimi na mtoto wa kike, lakini mwanaume kufikia mpaka point kulia ujue ni hatari. Mwanaume kutoa chozi ni hatari.
Umeguswa.
Mwanaume yani unajua wanaume tu kidogo tule Mungu atusaidie tukawa na mioyo fulani ambayo iko tofauti.
Kweli.
Unasema huwa tunaumia tunasema da okay poa. Lakini kufikia hadi mtu akalia, unajua kuna kitu kimemgusa.
Kweli.
Indeed.
Bwana, weka comment yako hapo chini kwa taarifa nyingi zaidi.